Rais wa chama cha wanasheria Tanganyika Wakili Boniface Mwabukusi amesema kabla ya kuanza maridhiano ya aina yoyote yale, ni vyema wahusika wa hayo maridhiano wakatambua kuwa wana wajibu wa msingi wa kuanza na mwafaka, na kama jambo hilo ni la kitaifa, basi moja kwa moja inachohitajika ni mwafaka wa kitaifa. Ikiwa ni sehemu ya mjadala kuhusu mchakato wa uchaguzi ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na ikiwa ni sehemu ya mjadala kuhusu Freeman Mbowe, mwenyekiti wa Chadema wa sasa wa taifa anayegombea tena kutetea kiti chake, na Tundu Lissu ambaye ni makamu mwenyekiti wa sasa wa chama hicho Tanzania Bara wa nafasi ya mwenyekiti na mgombea wa wenyekiti, kuhusu nani anatosha kushika kijiti hicho kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Wakili Mwabukusi amesema kuwa mtazamo wake unaamini kuwa Lissu ambaye pia ni wakili ni mtu sahihi kuongoza chama hicho kikuu cha upinzani hapa nchini kwa kipindi hiki. Kabla ya maridhiano huwa tunaanza na mwafaka unaopiga kelele ya maridhiano, tuoneshe mwafaka wa kitaifa. Kinyume cha hapo inabaki kuwa domestic arrangement isiyokuwa na nguvu ya kisheria wala uhalali wa kisiasa. Mwafaka wa kisiasa kuweka misingi ya kuelewana kuhusu masuala nyeti kama haki ya kisiasa, mgawanyiko wa madaraka, uchumi na utawala wa sheria. Bila msingi huu, maridhiano yanaweza kuwa ya juu juu tu, yaani inakuwa kama babaisha bwege au meli iliyo baharini bila kujua inakoelekea. Mwafaka wa kitaifa hutoa mwelekeo wa pamoja kwa jamii nzima unaotoa nafasi kwa maridhiano kuwa endelevu na yanakubalika kwa wengi. Je, hao wana maridhiano wamewahi kuonyesha mwafaka wa kitaifa uliojumuisha na wenye nguvu za kisheria? Jiulize nami nijiulize, ili mwisho tuulizane. Wenzetu huanza na mwafaka kabla ya maridhiano. Ni vyema kufikia mwafaka wa kitaifa kwanza ili maridhiano yawe na nguvu na kudumu. Hata hivyo, hali halisi inaweza kulazimika kuanza na maridhiano kama njia ya kujenga mazingira ya kufanikisha mwafaka katika mustakabali wa Tanzania au nchi yoyote yenye changamoto ya kijamii na kisiasa. Ni muhimu kufuata njia inayochukua mtazamo wa pande zote na kulenga maslahi ya muda mrefu. Kwa hiyo katika hilo bado Lissu anatosha. Wakili Boniface Mwabukusi ameeleza hayo kupitia chapisho lake ambalo alikuwa amelitoa Disemba 26 mara baada ya kuona kwamba kunahitaji kuweza kuona kuna mwafaka ambao unahitaji kuweza kufikiwa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.